Kuongoza makombe na wenye ubora, kikosi ambacho kimesimama ni Simba Sports Club.
Kama wewe ndio ungekuwa kiongozi na ujio wa anayetajwa kwamba mchezaji wenu ambaye alitoroka kwenda Norway na sasa inasemekana kwamba amerudi, Kibu Denis, ungempa maneno gani?
Kwa mimi kama mimi naweza nikasema adhabu zipo za kumpa, lakini unaangalia ni mchezaji ambaye tayari ameshaweka mkataba, amesaini mkataba miaka 2. Mimi naweza nikasema ni watu tu ambao walikuwa wanamrubuni na ni alidanganywa labda kuna donge nono zaidi ya Simba Sports Club, na ndio maana akaamua kwenda kule ajaribu aone kama anaweza kufaulu. Lakini hata kama angefanikiwa kule, sidhani kama angecheza misimu yote miwili, angeishia kuwa bench, kwa sababu sisi Simba Sports Club siku zote unaambiwa hatuwezi kumwacha mchezaji tu anavyotaka yeye. Kwa sababu ukiangalia kuna mchezaji mwingine pia naweza nikamhifadhi, analalamika sana, anataka tumwachie aende anakotaka, lakini sisi kama Simba hatuwezi kumwachia mchezaji hivyo, kwa sababu mtu mpaka umefikia hatua umesaini mkataba, umechukua pesa.